Na kuamua kumpeleka kwa mchungaji kwa ajili ya kupatiwa maombi.
Mama, nimetoka vidonda mdomoni, ila nimenunua Moxicillin ninatumia. Nikamwambia sawa, ngoja tusikilize. Tukakaa siku, tukakaa kama siku 4 hivi. Akasema mama, nakojoa damu. Sasa ngoja niombe hela kwa bosi wangu anitumie ili niende hospitali.
Aliendelea kama siku 4 hivi, mambo yakazidi kuendelea kwamba nazidi, ndio aliondokaga kwenda hapo mkoani. Kufika kule kwenye vipimo wakasema, wewe tunaona ugonjwa ni malaria na UTI. Wakampa madawa, wakampa na rufaa kwenda hospitali kubwa.
Hivyo msimamizi maalum kulikuwa hakuna. Kwa hiyo kanisa iliona bora ikamsimamie kwa muda wa siku 2 hizo, angalie je itakuwaje.
Mwenyekiti wa kitongoji cha Mkuyuni Gitani Chembanengi amethibitisha kutokea kwa kifo hicho cha mtoto Consolata na tayari akiwa amezikwa kijijini hapo.
Taarifa ilikuja kwangu na tayari wananchi wakaanza kupita mitaani na daftari kuchangisha mchango apate msaada kwenda hospitali. Na kweli tulifanya hivyo, na kweli marehemu aliyetuacha alienda kupata tiba hospitalini.
Maombi ilikuwa ni ziada, kwamba kumfanyia maombi ni kitu cha kawaida, lakini sisi tulikuwa tunaangalia hali yake. Sisi hatuko wajinga kwamba eti kwamba mgonjwa ameugua tuache kumpeleka hospitali. Hapana, tuliangalia hali yake jinsi ilivyokuwa inaendelea.